Chairman Gideon Moi alisema kuwa ameanzisha harakati ya ku make sure watu wanajiregister katika chama cha KANU kwa wingi, na hiyo fursa inapatikana katika portal ya kuregister, watu wanaregister online na watu wameregister. Tumeona watu wameregister, na juzi juzi sijui kama Kutuny ameregister kama member, lakini nataka kukaribisha kwamba kama yeye anataka kuregister kama member, yeye anakaribishwa. Tumeona kwamba yeye amekuwa akiongea akirukaruka kutoka pande moja mpaka pande ingine, na matamshi yake ambayo anaongea inalenga zaidi kuona kwamba ni kama anapiga knock katika ile kusema ku knock knock katika mlango, anajaribu kubisha katika mlango kuona kama anaweza kufunguliwa. So hatujui ni wapi anataka ku knock. Kama yeye anataka, tunajua kwanza katika bonde la Ufa kuna mrengo mbili na kila mtu anajaribu bahati yake. Kuna Gideon anajaribu kuona kuwa yeye ako na, sisi kama KANU tuko na manifesto, tuko na vile vitu ambayo tunaona kama chama tunaweza kutengeneza katika Jamhuri ya Kenya, tunaweza fanya maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Kuna leadership theory ambayo sisi kama wanachama wa KANU tunafuata, na kama yeye ana subscribe kwa hiyo, tunaweza kukaribisha yeye, na akishakaribishwa ndani ndiye anaweza kuongea maneno ya divorce. Lakini kama sahi kama hajakuwa katika chama cha KANU, awache maneno ya divorce. Mambo ya jambo la pili ni kuwa alianza ku question appointments ambayo president na CSS walifanya juzi katika parastatal katika Jamhuri ya Kenya. Nataka kukumbusha Bwana Kutuny kwamba yeye sio appointing authority, yeye tu ako na anaweza kusema kitu kwa niaba ya watu na hasa hasa watu wa Cherangany, lakini hawezi sema kitu kwa niaba ya watu wa sisi wa Bonde la Ufa. Sisi kama watu wa Bonde la Ufa tuko na wasemaji wetu na tunajua vile tunaweza sema, na president amekuwa very close to watu wa Rift Valley. Yeye ako na direct ear, hawezi kuambiwa kwa magazeti, kwa ma TV ati wewe president fanya hii, fanya hii. President ako na constitutional right ya kufanya any appointment na katika Jamhuri ya Kenya. CSS pia wako na hiyo authority umepewa na constitution, wanaweza kufanya appointments. Tunaona ana question mpaka mtu mmoja ambaye ni amekuwa appointed katika private sector amekuwa appointed. Hiyo sio kazi yake. Wacha president afanye hiyo appointing authority.
To come very clear is that I want to tell Kutuny it is not yet 2022. When it comes to 2022, that is the entire community of the Kalenjin people living in the Rift Valley will decide where to go. Another disappointing factor is that what Honorable Kutuny did by telling Senator Moi that he is actually becoming one of the enemies of the people of Rift Valley. Senator Moi is there to serve the people of Baringo County. And I hope, I'm very clear that Mr. Kutuny should comply with the standing orders of Parliament, and also Senator Moi is serving a Senate. Hopefully, at the moment, as the Kalenjin community, we want to tell Mr. Kutuny that to shy away from cheap politics. Kutuny actually has been moving here and there. So we have been wondering what's happening with Mr. Kutuny. I thought the other day Mr. Kutuny also is actually mature in politics. It is a bit worrying that Honorable Kutuny is somebody who learned at Moi University, school in Moi University, main campus. Hopefully, and thinking that he's somebody wise, and actually he can, through the leadership of Rift Valley, he can make a wise decision. Happening up to this point, if you can question some of the employment in a different section, when it comes to in terms of employment, there is ethics of every institution. And the conflict here became Mr. Kandie and Mr. Kimeli. Senator Moi is not appointing authority. It is not appointing authority. Mr. Kutuny could comply with the minister in charge of infrastructure about the appointment of Mr. Kandie. And we as people of Rift Valley,